Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendo wangu mahali popote unaponifuatilia. Ninaongea nawe, ninaitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ndugu yangu mpendwa ambaye unanifuatilia popote pale ulimwenguni, uwe ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, uwe Afrika, uwe mabara ya Ulaya huko. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Ninaomba kabla ya yote, ninaomba bonyeza hiyo alama hapo chini iliyoandikwa subscribe, subscribe channel hii ili upate masomo yote ambayo yanaendelea kutoka juu ya elimu, juu ya mafundisho ambayo yanatoka, ili uweze kutoka kwenye mawindo ambayo adui anakuwinda kwenye ndoto. Ninaomba unisikilize, kwa nini natoa elimu hii ya ndoto? Elimu ya ndoto, kuna ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni matokeo ya ulimwengu wa mwili. Bila ulimwengu wa roho hakuna ulimwengu wa mwili. Kwa ninatoa mafundisho ya ulimwengu wa roho ya ndoto kwa sababu gani? Walio wengi uharibifu unaanzia kwenye ndoto. Ulimwengu wa roho kama hauna nguvu, elewa kabisa kuna ndoto utaziota ambazo zitaharibu maisha yako. Na ulimwengu wa roho kama ni dhaifu, elewa kabisa hakuna jambo ambalo utamiliki au utatawala na ukafanikiwa kulikamata hilo jambo. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho umekosa nguvu. Na kwa nini ninaongelea habari ya ndoto? Ndoto ni fumbo, ndoto ni fumbo. Nisikilize, ndoto ni fumbo. Unaweza ukaota ndoto ukazani ni nzuri, lakini kumbe nyuma hiyo ndoto ni mbaya. Au unaweza ukaota ndoto mbaya ukazani ni mbaya, kumbe nyuma hiyo ndoto ikawa ni nzuri. Kwa tunatoa elimu hii ya ndoto ili watu wajue ndoto zina maana gani, ili watakapoota watambue hii ndoto ina ishara gani. Kwa ulimwengu wa roho ni matokeo ya ulimwengu wa mwili. Watu wengi wanafanya kazi hawapati, wanatafuta pesa hawapati, wanatafuta kazi hawapati, mambo yao haendi vizuri, mahusiano yao yanaharibika, watoto wamerogeka pale, hakuna hata mtoto ambaye unamuona atakomboa familia, ambaye atakomboa ukoo wako. Wengine wote ni walevi, wengine wavuta bangi, wengine makahaba. Kumbe uharibifu ulianzia ulimwengu wa roho. Kwa sababu ulikosa tafsiri ya ndoto, ulipodharau ndoto ndipo uharibifu ukatokea pale. Kuna watu wamefukuzwa kazi, kuna watu wametafuta kazi wamefukuzwa, wamepata kazi kwa mabosi, ghafla vibali vimeondoka, wanachukiwa, wanaitwa wachawi kwenye hizo kazi. Kumbe kuna ndoto ambayo aliota, lakini kwa sababu alikosa maana mtu ambaye atamtafsiria hiyo ndoto, uharibifu ukatokea pale. Kwa nimeleta haya masomo ya ndoto ili Yesu Kristo aweze kukubariki. Ninaomba usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu hii, na Yesu Kristo aweze kukubariki. Ndoto ya kwanza, ninaenda kuongelea ndoto ambayo watu wengi wanaiota. Ndoto ya kwanza, kuota ndoto una mimba. Ni alama gani hiyo? Unalala usiku unajiota ndoto wewe ni mjamzito, uwe ni mwanamke uwe ni mwanaume, lakini ghafla unalala usiku unaota ndoto una mimba kubwa au una mimba tu ya kawaida. Umelala unaota ndoto na mimba. Ni alama gani hiyo? Kwa mujibu wa maandiko matakatifu katika neno la Mungu Biblia, ukisoma kitabu cha Yakobo 1 na mstari wake wa 15, ngoja nikusomee hapo msomaji, mfuatiliaji wangu. Maandiko yanasema hivi: na alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, ile ikiisha kuchukua mimba uzaa. Nitarudia, maandiko yanasema alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Kwa wanapoongelea habari ya kusema na ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa nini? Huzaa dhambi, na ile dhambi huzaa mauti. Kwa unapoota ndoto wewe ni mjamzito kwenye ndoto, elewa kabisa unatembea na roho ya mauti. Unatembea na roho ya mauti. Kuna mauti ambayo inakufuatilia, na ndio maana maandiko yanasema ukishaota ndoto na ile tamaa ikishachukua mimba, nyuma hiyo mimba utazaa nini? Mauti. Kwa unapolala usiku ukaota ndoto wewe ni mjamzito na unataka kujifungua, sio alama nzuri, maanake unatembea na roho ya mauti. Roho ya mauti inakufuatilia. Kwa ni lazima uitatue mapema hiyo tatizo mahali popote unaponifuatilia. Ndoto nyingine, umelala umeota ndoto una mimba kubwa alafu unajisikia uchungu. Ina maana gani hiyo ndoto? Walio wengi wakilala usiku wanaota ndoto wana mimba. Mwingine akilala anaota ndoto ana mimba kubwa alafu anajisikia uchungu kabisa kwenda leba kuzaa. Anajisikia uchungu wa kwenda leba kuzaa. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Zaburi, wacha nikusomee kitabu cha Zaburi kwenye maandiko matakatifu. Zaburi 7 na mstari wake wa 14. Zaburi 7:14, ngoja nikusomee hapo ili uweze kuelewa. Maandiko matakatifu yanasema, tazama huyu ana mimba, ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uovu. Nitarudia tena.
Maandiko yanasema, tazama huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba na amezaa mazala, amezaa mimba ya uovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulipolala ukaota ndoto wewe ni mjamzito, haina maana nzuri. Alafu unaota ndoto mimba yako imekomaa, unataka kuzaa, elewa kabisa kuna uovu huko ndani, alafu kuna roho ya mauti ambayo inakufuatilia. Lakini kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unampenda Mungu na umeokoka, elewa kabisa hiyo ndoto, kama una mimba, elewa kabisa kuna kipawa ambacho kinaenda kuzaliwa ndani yako, kuna kalama ambayo inaenda kuzaliwa ndani yako, kuna huduma ambayo inaenda kuzaliwa ndani yako. Lakini wewe ni mtu wa kawaida, dini nyingine, mfanyakazi tu wa kawaida, mtu tu unayefanya shughuli zako kikawaida, wala mambo ya kanisa uhusiane nayo, mambo ya msikiti uhusiane nayo. Unapoota hiyo ndoto, elewa kabisa nyuma hiyo ndoto kuna madhara ya mauti ambayo inakufuatilia. Ndoto nyingine, kulala usiku. Kuna mwingine akilala usiku anaota ndoto analala na malaya, anazini na malaya, anafanya mapenzi na mwanamke malaya. Umelala usiku unaota ndoto unaingiliana na mtu malaya, iwe ni mwanaume malaya, ni mwanamke malaya. Hiyo ndoto sio nzuri. Unapolala una malaya kwenye ndoto, maana yake wewe unafuatiliwa na roho ya kukengeuka kiroho, kimwili na yani ni roho ya ukengeufu ambayo inakufuatilia. Lolote lile ambalo utalifanya utakengeuka. Kwa sababu gani? Umelala na kahaba. Kahaba hazai, ndugu yangu. Kahaba hawezi akakubebea mimba. Kahaba hawezi akakaa kwenye ndoa kwa sababu yeye ni kahaba. Atazini na wewe atakukimbia, atazini na mwingine atakukimbia. Kwa utakapoota ndoto umelala na kahaba, mwanamke kahaba, mwanaume kahaba, elewa kabisa kama unafanya kazi kwenye ofisi fulani, hiyo ofisi utaiacha. Roho ya ukengeufu imeingia ndani. Kama unafanya kazi biashara fulani, kiu ghafla itakauka kiu ya kuendelea na hiyo biashara. Kwa sababu gani? Ulilala usiku, uliota ndoto unafanya mapenzi na mwanamke kahaba au na mwanaume kahaba. Lolote lile ambalo unalifanya, iwe ni kazi, iwe ni ajira, iwe ni udereva, iwe ni biashara, yote ile unayoifanya utaiacha. Kwa sababu gani? Ni roho ya ukengeufu, ulimwengu wa roho. Ndoto nyingine, kulala, unapolala usiku unalala unaota ndoto unafanya tendo la ndoa na ndugu na mwanandugu au na mzazi wa tumbo moja au na ndugu wa tumbo moja au na mzazi. Kwa nini unapolala usiku unaota hiyo ndoto? Ina maana gani? Unapolala usiku unaota ndoto unazini na ndugu wa ukoo, iwe upande wa baba yako, upande wa mama yako, ghafla umelala unajiota ndoto unafanya mapenzi na ndugu. Maana yake ni nini? Maana yake kufanya mapenzi na ndugu, maana yake unakabidhiwa mikoba ya uchawi na mikoba ya uganga. Unapolala usiku ukaota ndoto unafanya mapenzi na ndugu, ina maana gani? Maana yake kuna mtu ambaye ndani ya ukoo ana mikoba ambayo anataka akulisishe wewe. Kwa unapolala ukaota ndoto unafanya mapenzi na babako na mamako na mdogo wako na dada yako na kaka yako na shangazi yako na anti yako na baba mkubwa na mama mdogo na mama mkubwa na mama mdogo, elewa kabisa kuna mikoba ambayo inatakiwa ukabidhiwe ndani ya ukoo, upande wa baba, upande wa mama, kuna mikoba ambayo inakufuatilia. Kwa hiyo ndoto ifuatilie sana. Kuna mikoba ya uganga, kuna mikoba ya uchawi, kuna mikoba ya ushirikina, pia kuna mikoba ya umaskini. Kama kwenye ukoo wenu kuna tasa, elewa kabisa mkoba wa utasa unakufuatilia. Kama kuna mkoba ambao ndani ya ukoo hamna ambaye mwanamke ambaye amekukaa kwenye ndoa au mwanaume ambaye amekukaa kwenye ndoa, elewa kabisa ni mkoba huo unakufuatilia, hautapata ndoa. Au pengine ndani ya ukoo kuna watu wanakufa ovyo ovyo, ni mkoba ambao unatakiwa ubebe na hiyo roho ya mauti inakufuatilia. Au unalala usiku ukaota ndoto unafanya mapenzi, kuna mkoba ambao unatakiwa ukabidhiwe kwenye ndoto. Aidha ni kuharibikiwa na maisha au aidha ni mkoba wa kiuchawi. Kama kwenye ukoo kuna wachawi, elewa kabisa kuna uchawi unakufuatilia. Lakini ndoto utakapolala ukiota unafanya mapenzi na ndugu wa ukoo, ni roho ya mauti inakufuatilia mpendwa. Ni roho ya mikoba inakufuatilia ambayo inataka ukabidhiwe alafu utembee na hiyo mikoba. Kwa zingatia hilo, shughulika na hiyo ndoto mapema. Ndoto nyingine, ukiota ndoto unazini na mchungaji au na shehe, unalala usiku unaota ndoto unazini na mchungaji. Kuna wengine bila aibu wanalala wanaota ndoto wanazini na watumishi wa Mungu. Hiyo sio ndoto nzuri kwako. Unalaleje usiku wote ndoto unalala na mwanaume ambaye ni mtumishi wa Mungu au na mwanamke ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji au askofu au shemasi au mtume au nabii? Elewa kabisa ndoto hiyo maana yake ni mizimu ya kwenu haitaki uokoke, haitaki uache njia zako mbaya. Ndio maana unalala unaota ndoto unazini na wachungaji.
Sasa ukiota ndoto unazini na mchungaji, unadhani utapata imani ya kwenda kanisani? Si maana yake imani itapotea. Kwa hiyo hiyo ndoto inamaanisha kwamba wewe unafuatiliwa na roho ya kimizimu, haitaki uokoke, haitaki umpokee Bwana Yesu awe Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu gani? Pale ulipolala ukaota ndoto unazini na mchungaji, hiyo ndoto sio nzuri, ishughulikie mapema sana. Ndoto nyingine, mpendo wangu unayenifuatilia, ndoto nyingine, ukalala usiku ukaota ndoto unazini na mnyama ndotoni. Kuna mwingine akilala anaota ndoto anazini na ng'ombe, anazini na mbwa, anazini na pusi, anazini na paka, anazini na wanyama tu ajabu ajabu, makuku, manguruwe, mang'ombe, mapunda, anazini nao. Ni alama gani hiyo? Unazini na mnyama kwenye ndoto. Hiyo pia ina maana yake. Ukilala usiku ukiota hiyo ndoto, lazima uishughulikie. Hiyo ndoto maana yake, ukilala ukiota ndoto unazini na mnyama, ni alama una roho ya uaguzi. Ni alama, nisikilize. Kuzini, unapoota ndoto unazini na mnyama, kuzini na mnyama ndotoni ni alama au una roho ya uaguzi. Yani una roho ya uaguzi, maana yake wewe una roho fulani ya uganga wa kienyeji, uganga wa jadi. Unapoota ndoto unazini na mnyama wa aina yoyote ile, maanake ndani yako kuna maroho ya uaguzi au maroho ya utambuzi, maroho ya kichawi yako ndani yako, na ndio maana unaota ndoto unazini na mnyama. Kuna mwingine akilala usiku, ndoto nyingine, kuna mwingine akilala usiku anaota ndoto anazini na marehemu, mtu ambaye amekufa, iwe ni ndugu, iwe ni rafiki, iwe ni mpendwa, iwe ni rafiki yake ambaye alisoma naye, ghafla amekufa, alafu analala anaota ndoto anazini naye. Hiyo ndoto pia ina maana yake wewe unayezini na marehemu. Naongea na unayezini na marehemu, maana yake unaishi kuzimu, ndiko makao yako. Maana yake kimwili ni kweli upo duniani, ni kweli kimwili unanitazama kama hivyo unavyonifuatilia, lakini kusema za kweli kiroho, wewe nafsi yako ipo kuzimu. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema kuna patano gani baina ya watu walio hai na watu waliokufa? Hakuna patano. Kwa hiyo kama wewe unaota wewe ni upo duniani halafu unaota ndoto watu waliokufa, elewa kabisa nafsi yako ipo kuzimu. Nisikilize, unapolala hata kama ni baba amekufa au mama amekufa au ndugu yote amekufa, yani akisha kufa, kwa mfano leo, akifa leo, haitakiwi muote tena ndotoni, haitakiwi muote tena. Ila walio wengi wanaota au ndugu zao, nafsi zako, manake nafsi yako inavutwa, ipo kuzimu. Na kuna mwingine analala anaota ndoto anaongea nao, wanamwambia bana, wewe utakuja lini huku kwetu? Anawapangia, mimi nitakuja, nitakuja, nitakuja. Elewa kabisa nafsi yako ipo kuzimu, imechukuliwa mateka. Lazima uikomboe nafsi yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ndoto nyingine, kufanya tendo la ndoa na ndege wa angani. Kuna mwingine akilala usiku anaota ndoto anafanya mapenzi na anafanya tendo la ndoa na ndege wa angani. Ndege iwe ni kunguru, iwe ni bundi, iwe ni njiwa, iwe ni tai, iwe ni ndege wa aina yoyote ile, anafanya naye mapenzi kwenye ndoto, amemdaka, anafanya naye mapenzi. Hiyo ni alama gani? Unapoota ndoto unafanya mapenzi au unafanya tendo la ndoa na ndege wa angani, ni alama ya uchawi na uganga na ushirikina na majini yanalala na wewe, yanakufuatilia. Majini, majini, majini yanakufuatilia. Asili ya majini yanatembea kwenye anga. Nisikilize, kuna anga tatu huku juu mawinguni, kuna anga tatu. Anga la kwanza ni anga la Yesu Kristo mwenyewe, anga la Mungu mwenyewe, anga la kwanza. Ndio maana maandiko yanasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa sababu gani? Katika roho, anga la kwanza ni anga la Roho Mtakatifu, anga la Mungu mwenyewe. Kuna mbingu tatu. Pia mwanadamu ana vitu vitatu, ana mwili, ana nafsi, pia ana roho. Pia mbingu, kuna mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mbingu ya kwanza ambayo ni roho, mbingu ya kwanza ndo mbingu ya Mungu mwenyewe. Mbingu ya pili yanakaa majini, yanakaa majini, mashetani, majini, majini yote unayoona majini haya yaliyoasi mbinguni ndio majini, yanakaa anga la pili. Anga la tatu inakaa mizimu, inakaa mizimu na mashetani. Kwa sababu gani? Anga la tatu inakaa mizimu na mashetani. Kwa unapolala ukaota ndoto unazini na ndege wa angani, elewa kabisa unazini na majini. Ubarikiwe sana mpendo wangu, mfuatiliaji wangu unayenifuatilia popote pale ulipo. Ninayeongea nawe ninaitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ukitaka elimu zaidi ya ndoto, ukitaka kupata tafsiri ya ndoto zaidi, namba zangu ziko hapo chini za WhatsApp, ni follow WhatsApp, nitakusaidia. Unaota mandoto mabaya, nitakusaidia, nitakuombelea na Yesu Kristo akubariki. Ninaomba hiyo alama hapo chini unapoiona ilipoandikwa subscribe, ninaomba ibonyeze hiyo alama.
Uchangie nawe pia, itakuwa ni moja ya sadaka kubwa sana ambayo utakuwa umeitoa kwenye hii akaunti. Jambo lingine pia ninaomba share huu ujumbe, utoe kwenye hii linki, share, peleka sehemu mbalimbali kwenye akaunti zako mbalimbali, kwa waliko rafiki zako, wapendo wako, washare nao pia wanaoteswa na hizi nguvu za giza waweze kupona na kupokea msaada. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana mfuatiliaji wangu. Ninaitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ninakutakia wakati mwema, ninakutakia siku njema. Ubarikiwe na Bwana Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninakutakia siku njema, Mungu akutunze. Ukitaka mawasiliano yangu, chukua hiyo message, chukua hizo namba hapo chini ya hili somo. Ubarikiwe sana, utanipata WhatsApp. Niko online 4 hours. Ubarikiwe sana. God bless you. Mungu akutunze. Amen.